Angalia, kuna mwanachuoni mmoja apiga mfano, asema watu hawaendi msikitini, adhana imeadhiniwa, bado watu hawaendi msikitini mpaka wasikie ikama inakimia, wataingia msikitini kwa fujo. Au siku ya Ijumaa mpaka khatibu anapanda mimbarini, watakuja kwa fujo. Lakini watu huenda kwenye kiwanja cha mpira kabla ya mpira kuanza kwa saa moja ama mawili, wakajaa kwenye banda ama kwenye kiwanja. Msikitini anaingia mmoja mmoja mpaka kukamilika watu. Msikitini ni bure, kwenye viwanja ni pesa. Twanunua moto kwa pesa, twaiacha pepo ya nini? Ya bure. Twaiacha pepo ya bure, tukaenda kununua moto kwa pesa. Hivi sasa kuna mpira utachezwa wapi? Qatar. Kuna watu walienda kutokea mwezi uliopita ili wasikose majumba na mahoteli ya kukaa, ama si kweli hiyo? Wenye uwezo, watu wenye pesa zao wameenda Qatar kitambo kukimbilia nafasi za kuangalia World Cup ambao ni siku kidogo tutaisha, alafu taenda zake. Lakini dini itamalizika? Dini haimaliziki. Pepo itamalizika? Haimaliziki. Pepo ni ya milele, pepo inakwenda milele na milele. Huo mpira ni wa muda. Haya ni maneno mwanachuoni asema.